Sawa, Dr. Martha karibu. Huu ni muda wa jogoo, lakini vizuri tukiwika na hilo nalo ni la kuwikia ndugu yangu, si ndio? Kumbuka tuliongea mengi, lakini mwisho wa siku tukawa tunaangalia nini
Sana.
Tutafanyaje, tutawasaidiaje ambao wako katika hatua ile?
tufanyeje, tunasaidiana.
Yeah.
Ambao tuko kwenye hizo hatua za
Na sisi wengine ambao pia tushathubutu kufanya hiko.
Yeah.
Na kilichotokea ni kwamba wakati tunaanza ya mazungumzo humu ndani, Swebe, Kumbuka, Koni wote wamekiri kuwa ni vitu vilishawahi
Yeah.
vitu vya
kutokea.
Yeah.
kawaida sana vitu.
Na inaonekana at least Swebe, wewe akili yako iko kwenye namna inajishauri.
Mi bado najishauri kwa sababu hata tukio la juzi la Simba kupigwa na Kagera nilikuwa nafikiria natokaje mjini. Ikaja hiyo hali nikasema nikaikemea nikasema sitaki. Nikakaa tu.
Sasa ukajua kwa sababu ya Simba na kafungwa bao moja na Kagera.
Niache na Simba yangu.
Na kati kuna vitu ambavyo vinakufanya upekea kwenye vikubwa sana yani.
Wewe hujui nyuma ya watu wanaozunguka mimi kuhusu hiyo Simba.
Hasa matokeo ni kitu kingine.
Mateso ninayoyapata kuhusu hao
Pata.
Matokeo tufananisha na mpira, huu Swebe za mwamwa.
watu. Huyu anachukulia vitu
Juzi ile nani Mbeya alivyocheza Simba alivyocheza na Mbeya City.
Nafikiri ni ile aibu.
Unajua kuna mtoto alijinyonga Mbeya.
Sasa wewe anachukulia vitu vidogo vidogo.
Sasa
Watu wanakufa kabisa.
aliyecheza ni yeye ama ni wale waliocheza?
Watu wanakufa kabisa.
Unajua Dina na Swebe na Dr. Martha kuna kitu kimoja ambacho kipo. Ukifikia hatua ya kufikia maamuzi ya kufanya kitu kama hicho, unajua hiyo ni roho nyingine. Mimi naweza kusema nina maamuzi ya mwisho kabisa.
Akili nyingine.
Unaona vizuri? Yaani hapo ushaona kwamba kila kitu kwa kwenye maisha wewe hakina tena nafasi. Huna mtu muhimu ambaye yeyote anaweza kaongea na wewe au kamuelewa. Yaani maamuzi yako ambayo ushasema yani ya mwisho sasa.
Pia kwenye hili linapokuja kuhusisha ushabiki, nafikiri hilo linazungumzika tofauti.
Yeah.
Maana jana tuliangalia vitu vingi ikiwemo labda mahusiano, kukataliwa, madeni, biashara,
Na mimi ndo hayo alonikuta.
Yeah.
kutokuthaminika, unaona mimi
Kwenye jamii, kwenye
Sina thamani of course.
sifai.
familia,
Sasa huyu anayejiua kisa Simba, hilo ni jambo lingine, hilo tutaliangalia na kwa nini.
Ajiue tuna mpaka na nani na Nguchiro, sio Simba.
Aya, Dr. Martha tuendelee.
Upo nyonyi?
Tulikuwa tunaangalia sasa vitu gani mtu unapokuwa unapitia wakati mgumu kabla hujafika huko.
Yeah, kama jana tulivyosema kwamba akili yako ina sehemu tofauti tofauti. Na mtu akifikia huo muda au akifikia hiyo akili ya kwamba nimeamua niondokane na hii hali inaniumiza, kwa sababu cha kwanza kabisa ni maumivu. Inakuwepo maumivu ya ndani ambayo yamesababishwa na vitu tofauti tofauti kama tulivyoviongelea jana.
Ndiyo.
Sasa mtu hayuko katika ile hali, akili yake ishafunikwa, haina tena uwezo wa kuamua nifanye au nisifanye. Anachoangalia ni hicho tu, kwamba mimi maumivu nataka niyamalize.
Ni yale maumivu yaishe.
Sasa unakuta mpaka watu wanaanza kufikiria kwa jinsi akili ilivyofunikwa, anachofikiria kwamba nijiue kwa njia ipi. Yaani hutaniambia nisijiue.
Tafuta njia.
Sasa hapa ni kuangalia tunajiua kwa njia ipi. Mpaka watu wao wana Google. Kama niliangalia story moja, kuna mbaba aligoogle kwa miezi 3 akaangalia njia ipi ndio nzuri zaidi, nyepesi,
Nyepesi.
Ya kujiua.
ya kujiua na isiwaathiri anaowaacha. Kwa sababu akiweza kuna wanaojichoma visu, kuna wanaojinyonga, kwa sababu na yule alikuwa ni dokta. Nafikiri alikuwa anajua athari ya watakavyomkuta itawaathiri vipi wanaobaki.
Okay.
Kwa hiyo unakuta mtu anaanza kuchunguza kwamba nijiue na kamba au ninywe sumu au nini nini.
Miezi mitatu anatafuta.
Lakini mwingine siku hiyo hiyo inategemea na tukio limemuumiza kiasi gani. Sasa tunawasaidiaje? Tunawasaidiaje watu ambao wamefikia hiyo hali? Sasa kuna hatua mbalimbali kama nilivyosema kwamba kuna hatua ambayo mtu unafikia, ziko kama tatu. Ya kwanza, mtu unashawahi kujifikiria kwamba hivi kumbe watu ndio wanafanya hivi mpaka wanajiua.
Yeah.
Yaani unaanza kufikiria watu kwamba yani nilipofika hapa kumbe inakuaga hivi ndio mpaka mtu anajiua, kumbe huwa iko hivyo.
Ndio maana mtu anajiua.
Hiyo ni hatua ya kwanza. Wewe hujafikia kujiua, ila uko kwenye hali ngumu ambayo
Maamuzi sasa.
Unaweza kwenda huko.
yani unaweza kwenda huko. Inavuka ile, inakuja ile sasa kwamba basi tena sina thamani, sioni mbele, naona giza, sina mtu wa kunisaidia wala wa kunishika mkono. Hata nitakayemweleza hata nielewa. Kwa hiyo sioni msaada, yani ile
Ngoja tu.
Yeah.
matumaini yameisha, sina msaada wote, sina thamani yote, hata nikimwambia mtu hata nisaidia. Hapo ndio ile akili imefunika.
Inafunga sasa.
Sasa kinachofuata njia ipi nijiue nayo?
Ushakata shauri.
Ehe. Sasa watu wanaweza wakasaidika zaidi pale kwenye kwamba, na wengi ndo nafikiri wako hapo kwamba sasa nikitaka kujiua nitajiua na njia ipi? Au nikitaka kuna nini, sina thamani, sina nini, sina nini.
Nikanunue sumu.
Na mimi ningeweza kuambia kama kuna mtu amefikia hiyo hali kwamba sina thamani, mbele naona giza, cha kwanza kama nilivyosema jana, uwe na uhusiano na Mungu, kwa sababu ukishakuwa na ile imani kwamba Mungu ndio egemeo langu, sina binadamu mwingine hapa ambaye anaweza kunisaidia na kunitoa katika hili janga, ila kuna matumaini kwa Mungu, kwa sababu tumewekewa ile, huwa nawaambia tu watu, ulivyokuja hapo ulijijua uliletwa na nani na unajua ulikokuwa kabla hujaja hapa duniani. Sasa kwa nini imani ile ile isikupe kwamba kumbe kuna nguvu nyuma yangu au kuna kitu kingine kina nguvu zaidi nyuma yangu? Kwa hiyo unashikilia pale. Ya pili ambayo mimi wanapenda kuambia client wangu ambao wamefikia katika hiyo hali, kwa sababu wengine wananipigia, nawaambia hivi, okay, sawa, kujiua utajiua, lakini hebu ngoja kwanza tufanye hiki. Kama kitashindikana basi utaendelea na kujiua. Yani mpe chance, ujipe chance, yani jipe chance wewe mwenyewe ambaye jipe second chance kusikiliza wataalam.
Second chance.
Kwamba hebu ngoja nimsikilize mtaalamu, kama atanipa kweli point ya kufanya mimi niendelee kuishi, nitaendelea kuishi. Lakini nikiona hatanipa chochote nitajiua. Kwa hiyo jipe chance kuona wataalam. Kama unaona familia, ndugu, sijui nani hawakusaidii chochote, jitahidi kuona wataalam waweze kuongea nawe kwa simu, kwa macho kwa macho au kitu chochote.
Asa ndo una wote au?
Huna network hiyo.
Yeah, sasa kwa mfano kwa Tanzania nikiweza kusema, sijui kwa Tanzania na Afrika tumekuwa ni ngumu kwa sababu hatuna ile hotline. Yaani huwa kuna nchi inaweka kabisa simu, ukijisikia hali ya kujiua unapiga. Yaani muda wote afu ni free.
Unapata mtu wa kuongea naye.
Unapata kuongea naye hapo hapo. Inaitwa suicide hotline, yani ambao anytime unajisikia hivyo, unajisikia hayo mawazo fulani, hata kama hujasikia kujiua, lakini uko na ile hali uko depressed sana, yani uko na stress zile zimefika mwisho. Wenzetu wao wana namba ambazo unapiga unaongea na mtu. Na Tanzania hii okay, haijawekwa ile official kwamba Tanzania namba ya kutaka ukitaka kujiua ni hii, lakini kuna wataalam. Kwa hiyo kwa nini watu wasiwatumia wataalam?
Uhondo.
Tumetoka mbali na haya mazungumzo na nafikiri tumeanza mwaka unavyoanza. Unajua mwaka unavyoanza watu wengi wanaangalia nyuma kwamba mwaka jana sijatimiza hiki, sijafanya hiki.
Yeah. Yeah.
Na tumeona mwishoni mwa mwaka hapa matukio ya watu kujiua,
Na mpaka Januari hii bado mengi yanaendelea.
mama anaua, anajiua yeye, anaua watoto, yani hivyo. Sasa watu mnakuwa mnajiuliza, sasa kwa nini kafanya? Inakuwaje? Mbona angesema hana ndugu, hana nini? Lakini tukaona kulingana na maelezo uliotupa jana kwamba mapito mengi yanayozalisha uchungu, inafika ile level mtu anazalisha hormones ambazo zinamfanya afike katika mahali hawezi kujishauri, kujiambia hiki usifanye, hiki usifanye, anakuwa tayari ashaamua kukatisha. Yani hataki kusikia pain, hataki kusikia maumivu kabisa, kwa sababu maumivu ndio yanafanya mtu afikie kwa anataka ndio ile akapumzike.
Awaze vitu vya ajabu ajabu.
Mimi bora nikapumzike zangu, japo watu uko kwenye mapumziko yapo mapumziko kweli au la, lakini ndio akili inavyokuambia, inamtuma kwamba ukifanya hivi hakuna wa kukuzomea, hakuna wa kukucheka, hakuna wa kukunyoshea kidole.
Yeah, inamtuma Napumzika.
Huyo mpenzi alikukataa hata kuona tena tena, ndo vizuri ili ujue aliye. Yani unaona, yani
Apate maumivu
Umkomoe.
umkomoe. Kwani unawaza, ndio unakuja kwenye hizo hatua sasa za kutafuta utajiuaje, kwa kunywa sumu, kwa kujirusha kwenye gorofa, kujirusha baharini, ugongwe na gari, kivyo vyote utakavyoamua wewe. Lakini sasa kabla hatujafika huko kote, tunafanyaje? Tuendelee.
Yeah. Kama nilivyosema, cha kwanza, wewe mtu hapo ambao una mawazo hayo, amini kuna kesho ambayo ina mwanga. Najua unaona giza, lakini kesho ipo yenye mwanga. Na cha kwanza nimesema Mungu yupo. Hata kama wewe umuoni kama anakusaidia, lakini Mungu yupo. Anaweza kuweka ule mwanga uko mbele, ila imani yako ndio inatakiwa iwe kubwa. Pili, Tafuta mtu ambaye unaweza kuongea naye, na tutaacha namba baadaye, nitaacha namba ambayo unaweza kama una hiyo shida unataka kuongea na mtu unaweza kuongea na, kwa sababu unaweza ukaliona tatizo ni kubwa.
Ndio wataalamu.
Yeah.
Yaani nikwambie, ukiwa kwenye stress tatizo linaonekana kubwa mno, lakini siku unaenda kuongea na mtu unashangaa wewe mwenyewe, kwa hiyo tatizo ni dogo hivi, kwa nini nataka kujiua? Kumbe lina utatuzi. Mimi nilikuwa sijui tatizo lina utatuzi ya nyingi, yani ile sasa uamuzi ya.
Umeshazalisha stress nyingi, unakuwa uwazi vizuri.
Kwa hiyo washauri wanakusaidia kurudi kwenye ile hali ya kufanya maamuzi, nifanye nisifanye, ah, kumbe kuna njia hii, kumbe kuna njia hii. Lakini wewe ulikuwa na njia moja tu kwamba sifai, sina thamani, siwezi tena, maisha magumu, nimekataliwa, watu wananicheka.
Watu wananicheka.
Lakini kumbe upande wa pili kuna vitu tofauti na ambavyo unafikiria. Kwa hiyo jipe muda, jipe second chance, kubali kwamba kuna kesho. Ya tatu ambayo ndio huwa napenda kuambia watu, kuna kitu gani ambacho unafanya kujisaidia we mwenyewe. Kwa mfano, nitolee mfano yule mama ambaye aliua watoto kwa sababu mume wake hajaja Christmas kula na yeye ameenda kula nyumba ndogo. Sasa hapo yule mama alikuwa amewaua wale watoto na yeye kwa ajili ya kumkomoa mume kwamba utatukosa basi. Lakini kwani kulikuwa hamna
Kwa hiyo kuna saa mtu anajiua na kumkomoa mtu kwamba
kwa kukomoa.
Yeah.
na unioni tena.
Na unioni tena, si umeona si hatufai ukaenda kule, basi hatupo. Kwa hiyo ile inakuwa ni kumkomoa yule, lakini kesho yake kwani kulikuwa hamna njia nyingine, yale kule asile kule, si bado utaendelea kuishi.
Yeah.
Na kuna mmoja alijiua kwa sababu maisha magumu, yule aliwapa watoto sumu.
Mtu kujitoa uhai ni pana, yani lina mambo mengi sana.
Sana. Sana. Limebeba vitu vingi sana.
Hapa tukiongea behind the scene, unaangalia mapenzi, unaangalia kukataliwa, unaangalia dhiki na umaskini, shida uoni mbele, unaangalia
Kukataliwa, umaskini, dhiki, shida.
Kuugua, ugonjwa.
ulikuwa vizuri umefulia madeni, ghafla mnapigiwa simu, sijui nini yako imefanyaje huko, eh? Umeugua muda mrefu, watu washakuhudumia wamechoka, eh? Unakuja sasa, tuliongelea hadi wastaafu, hiyo naona tutakuja kuiongelea siku zingine za usoni. Sasa tulifika pale ambapo ukawa unatupeleka vitu vya msingi vya mtu kuvizingatia kabla ile brain haija shut down. Yaani stress yako isikufikishe huko.
Eh.
Ehe, kabla haija shut down, unapoona una stress, vitu vya kuzingatia, ujue kwamba kuna kesho yenye mwanga.
Kuna kesho yenye mwanga.
Pia Mungu, unapokuwa na imani ya Mungu, ndio maana unaona watu wengi wanajaa sana kanisani. Umeona, yote ni kwenda kutafuta suluhu, kupata ule moyo wa kuona kwamba kesho yenye mwanga inakuja.
Ipo.
Unajua imani ina nguvu sana. Imani inakuvusha.
Lakini hawa wanaorudi kwenye nyumba za Mungu bado unawakuta watu wengine wanawabeza. Yaani baada ya kuona kafuria sasa hivi ndo anajifanya anamjua Mungu. Unasikia. Sio kwamba huyu asikii, unasikia bado inazidi kukuumiza.
Sasa imani yako kama iko vizuri, utawaona wenda wazimu.
Utawadharau. Unawadharau kama unajielewa.
Sio, umenielewa?
Sasa si unaona wanazimu, lakini nafsini kwako unasema kweli nimepigika, ngoja nikazungumze na Mungu.
Ehe. Sasa imani ikishakuwa ina nguvu swebe, ndio.
Ndo unachukulia poa kwamba
Unasema kesho bado haijafika, lakini naikimbilia kesho yangu yenye mwanga.
Tena
Semeni msiseme, mimi naendelea.
ile nguvu inarudi kwamba ipo siku mtamjua Mungu wangu vizuri.
Mungu atatenda.
Atatenda. Yaani imani inakuwa na nguvu zaidi. Tuendelee Dr. Martha.
Yeah, kwa hiyo naangalia sasa mawazo ya yule mama ilifikiaje kafanya vile. Kwanza yeye mwenyewe afu na watoto. Kwa hiyo yeye chanzo cha kujiua ilikuwa ni kukomoa. Yeah, na ile kudhaulika, kuonekana ufai. Kwa hiyo thamani aliondoa.
Umeniona sina maana.
Kwanza, cha kwanza kabisa tunaweza tukawa na sababu tofauti za kujiua. Yaani chanzo cha wewe kujiua vinaweza vikawa tofauti, mahusiano hayo, kuishiwa pesa, kudharaulika, lakini tunafikia thamani point wote tunakuja tukutana pale, sina thamani. Yaani hiyo ndio point ya mwisho kwamba sina thamani hapa duniani, bora niondoke. Lakini vyanzo viko tofauti tofauti.
Okay.
Sasa yule mama alianza akaona sina thamani, afu akamwambia ngoja tukukomoe, ukija utukute
Alafu aliwashirikisha na wasiokuwa na hatia, watoto.
ya watoto. Kwa hiyo alienda moja kwa moja, yani ile hasira iliyomsababishia yale maumivu aliyosababishwa na yule baba, alienda zile hatua zikavuka, zikaenda zile hatua tu za kujiua, hajaongea na mtu, hajafanya nini.
Zikavuka kabisa.
Kwa hiyo hiyo ilienda moja kwa moja, hakuweza kusaidika.
Kwa yule mwingine ambaye aliua watoto kwa sababu ya hali ngumu, yeye ilikuwa ni hali ngumu ya maisha, kwamba mwanaume amsaidii, lakini yupo, lakini amsaidii, kwa hiyo anahangaika sana watoto watano na yeye kuwalisha.
Mm. Mm.
Lakini tunakuja jamani, wewe binadamu una mikono na miguu, kwa nini usiweze kufanya kitu ambacho kinaweza kusaidia kuleta chakula? Kwa sababu ukiangalia kuna watu wana watoto zaidi yao na wanaweza kuwatunza wale watoto. Kwa hiyo unakuta ni ile mila au ule muonekano wa yeye kwamba mimi kutunzwa au kuishi lazima kuwe na mwanaume, lazima kuwe na nani, kuwe na nani.
Jukumu la mwanaume.
Kwa hiyo ifikie wakati watu tuweze kujua kwamba mume akiwepo inakuwaje, mume asipokuwepo inakuwaje, mama akiwepo inakuwaje, baba asipokuwepo inakuwaje. Sasa tukiwa na ule mfumo mmoja tu kwamba mi maisha yangu yanategemea na huyu, bila huyo siwezi kufanya. Ukiambia yule mama hawezi kulima bustani, hawezi kuuza sijui nini nguo, hawezi kuuza samaki, hawezi yani kuna vitu anaweza kufanya na wale watoto wangekula vizuri na wakaenda
Visheti, chapati.
Sasa ndo nimefika mwisho, stress imekuwa, zimezaliwa zile hormones, I don't see it.
shule. Upeo wa kuamua unakuwa na ndio hapo sasa kwamba amefikia hapo hana, lakini angekuwa na mtu wa kumshauri, angekuwepo na mtu wa kuongea naye.
Sasa ubaya Dr. Martha, huduma hizi za ushauri hazipo kila mahali.
Na kuna watu hawajui, ndio yani ndio janga kubwa tulilonalo katika nchi yetu ni kwamba watu hawajui waende wapi.
Na wanaokuzunguka wote unakuta ni ndugu, unaona huyu nikiongea naye snitch tu, ana lolote.
Anaenda pale anakusema, unayasikia kule.
Ananicheka, utaenda kusema kwenye kikao cha ukoo kule na kuja kusemwa.
Na kama ilivyo kwa yule mama aliyeoa watoto wake na yeye mwenyewe.
Mm.
Alikuwa hana mtu wa kwenda kumwambia. Akisema angalia hao ndugu ndio wamemtenga.
Anasema ndugu amenitenga, amenigeuka.
Wamemtenga
Yeah, kwa hiyo nafikiri tuna jukumu kubwa sisi wataalam, na tuna jukumu kubwa watu ambao wanafundisha ujasiriamali, kwa sababu nimeangalia client wengi, yani wateja wangu wengi, ukija kuwafundisha kujiwezesha, ile stress huwa inaisha automatic, yani moja kwa moja ukija kushughulikia kitu ambacho wewe unataka kufanya katika maisha, lakini wewe umeshikwa mkono.
Napungua.
Kwa sababu mtu anasema sasa nifanye, sina mtaji, naanzaje biashara au naanzaje kujihusisha au naanzaje kurudi shule, sina ada. Mimi nataka nisome niwe msomi, sina ada, ndio maana niko na stress. Sasa kuwe na taasisi ambazo zinasaidiana. Kwa mfano kama mimi hapa nasaidia ambao wako katika mawazo ya stress, kuwatoa, kuwaleta, kuwaonyesha kwamba kuna mwanga. Sasa nataka kufanya kitu fulani, ninatakiwa niwe naungana na taasisi zingine kama wewe Dina hapa
Mimi ni taasisi kumbe.
wewe uko full taasisi naweza nikasema, kwa sababu unasaidia wanawake kutoka hatua moja kwenda nyingine katika maendeleo yao. Kwa hiyo mtu ukishakuwa na kitu, akili kumbuka imekaa kama ni kama baruni ile au pulizo. Sasa wewe ndio utajua unajaza nini. Kwa hiyo likishajaa vitu vya maana, zile stress zinatoka zenyewe. Sasa unakuta mtu akili yake iko wazi, haina vitu vya maana, anajaza zile zile yale mawazo mabaya, kukata tamaa, kukataliwa. Lakini akija kujaza kwamba kumbe naweza nikafanya biashara fulani, ngoja nifuatilie, ngoja nikamuone fulani, ngoja nifuate nikaziangalie ni bei gani, ngoja niende huku, kumbe naweza kushona, ngoja niende nikajifunze kwa mshona fulani.
Nikafuate samaki feri. Kwa akianza kujishughulisha na akili inashughulika.
Yeah, ukishaanza kujishughulisha, akili inazalisha homoni nyingine ambayo ni homoni ya furaha. Homoni ya furaha ikai sehemu moja na homoni ya stress, ambayo homoni ya stress ndio ile inaenda kuziba yale mawazo ya kusema kwamba nifanye nisifanye. Unaanza kuwaza kufa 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 kufa, tamaa, nimekata tamaa, nimekata tamaa.
Ah.
Kwa hiyo tujitahidi kufanya vitu vya maana, hata kama una stress, angalia mtu ambaye unaweza ukamuomba msaada katika mambo yako ya kidunia, yani kwa mfano unataka kujiendeleza.
Tutaendelea.
Uhondo.
Tunamalizia na Dr. Martha, kwa sababu tunachokijadili sio kitu ambacho kinaweza kuisha kwa haraka.
Yeah, true.
Kwa sababu hata hapa tunavyozungumza yawezekana kuna mtu ana wazo hilo, ana mawazo hayo.
Mm. Mm.
Na hata ukisoma comments kwenye page yangu niliandika juzi, mtu anakueleza mbona hicho kitu nilikuwa nakiwaza jana, au wiki hii yote nimekuwa nakifikiria, au nilijaribu ila tu mtoto wangu ndo
Mm. Yeah. Alinifumania nataka kujua.
alinikuta nataka kujiua.
Mm.
Kwa hiyo nikaona yani kama mwanangu ndo kaniokoa nikagairi.
Mm.
Kwa hiyo unaona hata leo hii tunavyozungumza, na ulisema jana kwamba rate ya dunia inasemaje kila siku
Kila siku kwa watu 45,000.
Mm.
watu wanajiua kila siku duniani.
Yeah.
40,000.
Milioni Milioni 45 kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Kwa mwaka
Ehe. Sasa ukija kutoa ukija kwa mwezi, kwa wiki, kwa siku, kwa wanasema kila baada ya masaa mawili kuna watu wawili wanajinyonga.
duniani.
Na hiyo ilikuwa ni Uingereza tu. Sasa ya dunia, nafikiri ya dunia iko zaidi ya hapo ya.
Itazidi, itazidi.
Hey.
Yaani watu wawili kila baada ya masaa mawili, watu wawili kila baada ya masaa.
Yaani si toka tumekaa hapa kuna watu washadondoka, wamejishajipiga vitanzi.
Na wapo wanaowaza
Sasa hao wale wanaojulikana, kuna ambao hawajulikani huko vijijini, hawajaripotiwa.
hawajafanyiwa tafiti.
Yaani hao unafikiri.
Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana, na hili ni kwa sababu changamoto za dunia na zimetufanya tunashindwa tupeleke wapi hizi changamoto.
Si ndio unasema mtu anataka apumzike.
Hasa mfano kama watu wa vijijini huko, mtu kanywa mbolea tu ya samadi kajinyonga. Jamani, ka.
Alafu kusema ukweli, uhusiano na Mungu unapungua kadri miaka inavyoenda.
Yeah, true.
Kujinyonga huku huko miaka ya nyuma kulikuwa sio kwingi hivi. Ndio kulikuwepo, lakini sikuwa kwingi hivi. Lakini ukiangalia kadri tunavyoendelea inazidi, kwa sababu mambo ni mengi, tamaa, tuna tamaa sana ya maisha.
Inazidi.
True.
Sasa tukikosa tu tunachokimbilia ndio hicho kwamba sina thamani, sifai. Yaani tunaangalia sana watu wanakuonaje.
Tunatoa hukumu hapo hapo.
Yaani dunia sasa hivi watu hata tuishi mimi na Mungu, tunaishi mimi na watu wananionaje. Yaani unataka usifiwe, uonekane wewe ndio wewe, uonekane wewe ndio tajiri, uonekane wewe ndio
We bora zaidi.
Upendwe.
bora, wewe ndio upendwe, wewe ndio nini. Yaani tunaangalia upendo kutoka nje. Sasa ule upendo wa kutoka nje hatuwezi kucontrol. Ukipotea ndio tunajiona hatufai.
Kwa tutafute upendo na Mungu.
Tutafute upendo wa ndani ambao unatoka ni wa Mungu, na wewe mwenyewe kuamini mimi nina sifa gani, mimi nina ujuzi gani, mimi nina maarifa gani, mimi wa thamani.
Mimi wa thamani.
Uliletwa duniani wewe kama wewe, kwa nini uliletwa ukapewa wewe kama wewe una DNA yako peke yako? Yaani wewe ile vinasaba vyako hamna mtu mwingine anavyo. Na kwa sababu gani? Una kitu cha tofauti umewekewa, kitafuteni kitu gani ukiweza kukizalisha hapa duniani watu waweze kufaidika. Sasa unavokufa unajiua, tutakosa vitu ambavyo ulitumwa uje tufanyie dunia hii. Kwa hiyo jiamini wewe ni wa thamani kazini, nyumbani, kwenye familia yako, kwenye jamii, kanisani, kokote kule, msikitini, kote unahitajika.
Sasa Dr. Martha, tumepata kujua kwa kiasi fulani namna gani haya mambo yanakwenda mpaka mtu kufika huko. Japokuwa akili ya binadamu bwana huwezi kuicontrol ikiwa wewe haupo naye, yeye yupo huko, wewe upo huko.
Yeah.
Kwa hiyo tutakuwa tunatoa nafasi, unatupigia simu, unaongea na dokta kama unahisi unajisikia hali ya kukata tamaa, kufika mwisho, unahisi kama unaona mapicha picha kama vile ujimalize hivi.
Yeah. Yeah.
Tutafanya hilo zoezi wiki ijayo, utampigia simu, lakini pia hata leo mtu akitaka kuongea na wewe, mwambie.
Taja namba.
Napatikana katika namba 0717 47 44 85.
Tena 717.
0717 Tigo hiyo 47 44 85.